XO, unanirudisha mahaba, niko tabani, njoo nipoze moyoni. X.
Kwa sasa hivi wasanii wengi wako kwenye harakati ya kufanya events tofauti na mojawapo ikiwa ni Fiesta.
Yeah. Yeah.
Ni kitu gani ama ni mazoezi gani wanatakiwa kuyazingatia kuweza kumaintain stage performance pamoja na pumzi?
Yeah.
Kwa sababu unajua kuimba na kucheza kwa wakati mmoja tunaonaga kabisa wengine wanapataga shida.
Perfect.
Huku mikono, akirudi huku hamna kitu.
Yeah. Yeah, kweli.
Kitu gani wakizingatiwe hapo? Na by the way, je, mazoezi ya mtoto wa kiume na ya mtoto wa kike, hiyo ni kwa wasanii, yanakuwa ni the same?
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yes, perfect. Kwanza kitu cha kwanza nijianze kujibu swali lako la kwanza. Vitu ambavyo wanavitakiwa kuvizingatia wasanii kuna upande huo wa Fiesta umeniuliza, hususan mara nyingi mazoezi ya cardio. Mazoezi ya cardio ni mazoezi ambayo yanakufanya uwe fiti mwili mzima, yanakupa pumzi na mwili wako unakuwa unaonekana vizuri sana, lakini sana sana unakuwa na pumzi nyingi sana, hususan kwa wasanii kwa sababu wanaimba na kucheza.
Mm-hmm.
Lakini kwa upande wa watoto wa kike na upande wa watoto wa kiume hakunaga mazoezi ya utofauti, ila utofauti unakuwaga kwenye weight.
Okay.
Weight ambayo nitanyanyua mimi, labda nanyanyua kilo 5 itakuwa tofauti na wewe. Wewe unaweza kuwa unanyanyua kilo 3 au kilo 2. Kwa hiyo wote tunaweza tukafanya zoezi moja, lakini utofauti unakuwa kwenye kunyanyua uzito tu basi.
Mm-hmm.
Yeah.
Na kwenye ulaji iko vipi?
Ya ulaji sasa ndo ulaji huwa kuna kitu kinaitwa BMI, Body Mass Index.
Mm. Mm.
Ulaji kwenye mazoezi ndo kitu kikubwa zaidi, yani kuliko hayo mazoezi yenyewe. Yani chakula, uzingatiaji wa chakula umegawanyika kwenye sehemu mbili au tatu. Hapo ndo kidogo watu wanakuwaga wanachanganya, kuna mkanganyiko hapo. Diet huwaga inatofautiana kwenye miili mikuu miwili au mitatu. Kuna diet ya mtu ambaye anataka ku lose weight, lakini kuna diet ya mtu ambaye anataka kuongeza uzito, na pia kuna diet ya mtu ambaye anataka kufanya body toning tu ya mwili wake. Kwa hiyo kuna diet tatu uzingatiaji wa chakula wa aina hiyo. Lakini sasa nikija kwenye diet ya mtu ambaye anataka kupunguza uzito, yeye inabidi afanye mazoezi kidogo, apunguze chakula sana huyu mtu. You understand? Na pia kuna diet ya mtu ambaye anataka kuongeza uzito. Huyu mtu inabidi afanye mazoezi sana, lakini vile vile ale sana kuzidi yale mazoezi ambayo anayafanya. Kwa hiyo chakula imetofautiana kama nilivyokuambia kwenye watu hao wawili. Lakini hutoweza kupata matokeo mazuri ya mwili wako kama hutozingatia hiki chakula. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani chakula ni muhimu kuliko mazoezi ambayo unayafanya. Na watu wengi sana huwa wanafeli kwenye kupata matokeo mazuri kwa sababu ya uzingatiaji bora wa chakula. Hapo tu.
Kuna kuwaga na tatizo kubwa sana wanawake wakishajifungua.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna mabadiliko ya mwili, sio tu kwenye kujifungua, na wengine wakishaingia kwenye ndoa mtu ana relax au uko kwenye mahusiano mazito, wengine ndo kama sisi hapa.
Yeah. Mm. Yeah.
Tukishaingiaga kwenye mahusiano tumeloa, basi tunajiachia.
Mm.
Ulaji mwingi, yani raha tu unakuwa uko nazo, so unakuta tunajisahau na miili yetu.
Yeah. Mm.
Hii inakuwa shida sana, mi naizungumzia kwa sababu unakuta mtoto wa kike au mdada hata mama anatamani kufanya mazoezi, afu wengine wanamkuwa wanamkatisha tamaa, ah, ushafikia hapo, huwezi kupungua, angalia tumbo hilo, huwezi kupungua, kwanza hautaweza.
Mm. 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 Mm.
Inakuwaje kwa mtu ambaye anakuwa na mwili mkubwa tayari baada ya kupata watoto, yule je, anaweza akapungua akarudi kwenye body fulani?
Yeah.
Though hawezi kurudi kule kule kwa sababu collagen yake inakuwa ni tofauti, sawa, lakini je, anaweza akapungua na akawa na mabadiliko ya kusculpture vizuri mwili wake?
Mm. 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 Mm.
Na hiyo hiyo ya kwanza.
Yeah.
Pili, tunakuwa na miili tofauti unapokuwa msichana na unapokuwa let's say umeshavuka kwenye miaka kuanzia 39 40 huku.
Swali zuri, yeah.
Ehe.
Mm.
Kwenye kufanya mazoezi, mimi ambaye nafanya mazoezi ninapoendelea na miaka huko inakuwaje?
Yeah. Mm. Mm. Perfect. Swali zuri, umeuliza swali zuri sana kupita maelezo.
Mm.
Sijawahi kuuliza swali kama hilo. Na nimepata nafasi hii ya kuulizwa, nashukuru sana. Yawezekana utakuwa umewasaidia watu wengi sana. Cha kwanza naomba nilijibu hivi kwenye upande wa kukatishwa tamaa, kukata tamaa. Hii ni kasumba ya kwetu sisi wa Tanzania wote.
Yeah.
Hii ni kasumba, ni tabia yetu kukata tamaa sisi wenyewe, kukubali kukatishwa tamaa, kukubali mtu kukuambia kwamba wewe huwezi, kukubali kwamba mtu kukuambia kwamba huwezi kufanikiwa kabisa kwenye jambo lako. Hii ni kasumba ya kwetu sisi.
Lakini wewe unachotakiwa kukifanya ni kusimama kwenye misimamo kwako wewe kwamba naweza kufanya hivi na nina uhakika nitafanikiwa kwenye jambo ambalo mimi nalihitaji. Hizo ni ndoto zako wewe, sio ndoto za mtu mwingine. Hutaki mtu mwingine kukuzungumzia.
Yeah.
Nikija kwenye upande huo wa mazoezi ambao wewe umeyasema, kuna upande wa watu ambao wametoka kujifungua wana mazoezi yao, lakini vile vile watu ambao wamezidi umri kutoka kwenye umri wa ujana kwenda kwenye umri wa utu uzima.
Yeah.
Sasa kuna mazoezi ya aina tatu kwenye hawa watu, na vile vile kuna makundi ya watu wao watatu.
Watatu.
Kuna mazoezi ya mtu ambaye umri wake unaanzia kwenye 0 mpaka miaka 16.
Okay.
Huyu ana mazoezi yake yeye. Lakini kuna mazoezi ya mtu ambaye ametoka miaka 16 mpaka 30 au mpaka 35. Hawa ni vijana kabisa.
Yeah.
You understand? Ana mazoezi yake na ana uzingatiaji wake wa chakula kulingana na umri wake, you understand, na uzito wake, kilo zake, ana mazoezi yake. Lakini vile vile kuna umri wa kuanzia miaka hiyo 35 mpaka 45 na kuendelea. Hawa tayari wanakuwa ni watu wazima. Kwa hawa pia wana mazoezi yao, kwa sababu mtu akishakuwa na miaka kuanzia 40 na kuendelea, huyo ni mtu mzima. Unakuta sasa pale uzingatiaji wake wa mazoezi inabidi wewe kama ni professional trainer au mkufunzi mzuri uweze kumwangalia sana. Unakuta watu namna hiyo wanakuwa tayari wana matatizo kadhaa ya kiafya ya miili yao, hususan magoti.
Yeah.
Hata kama atakuwa hana uzito ule mkubwa, lakini utakuta tu moja kwa moja huenda anakuwa na changamoto ya magoti, tayari mapresha yapo, tayari maradhi hapa na pale, kisukari yapo.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo sasa mtu wa namna hii ana mazoezi yake na ana uzingatiaji wake wa chakula, inabidi afanye mazoezi aina gani. Mtu wa namna hii huwezi kumrusharusha, kumfanyisha mazoezi sana ya cardio, utazidi kumletea matatizo.
So unamuua.
Kama ni magoti, ataendelea kupata matatizo ya magoti na maradhi yake pia atashindwa kupona kulingana hujamfundisha mazoezi ya kwake. Hilo.
Kwa hiyo nikianza mapema, let's say kama nimeanza hapo within 30, nikaendelea nayo mpaka 40, huenda nikawa na chance nzuri ya kuendelea kama ni kufanya aerobics, kuruka, kufanya crossfit na uwezo wa kufanya mazoezi yote, kwa sababu bado nitakuwa nimesha engage, tofauti na yule ambaye anakuwa anaanzia pale kuanzia 30, tuseme 36 kuendelea, ndio inakuwa hivyo.
Yeah. Yeah. 100%. Ana, yes. 35 na kuendelea, yes. Inakuwepo hivyo, yeah.
Ah, hiyo inakuwa ni shughuli hapo my friend.
Yeah.
So kuna faida nyingi kwa hiyo ukianza mapema mazoezi.
Yeah. Ya kiuhalisia, mbali tu na kutaka kujenga miili yetu, lakini tunashauriwa kidaktari kiafya, tunashauriwa kufanya mazoezi kila siku ya Mungu. Yaani mazoezi tuyaweke kwenye sehemu ya maisha yetu, mbali na kutupa muonekano mzuri, kutujenga afya, lakini pia mazoezi tunashauriwa kufanya mazoezi kila siku ya Mungu kwenye maisha yetu.
Makosa ambayo yanafanywaga na matrainers wengi ambayo wewe umegundua kama professional ambaye umeenda umesomea, ni makosa gani ambayo yako wazi, ili hata yule ambaye anayetaka kwenda kufanya mazoezi sasa hivi anajua kabisa kwamba mimi kumbe nikienda natakiwa nifanye hivi, lakini huyu ananifanyia hivi, kwa hiyo awe anabadilika yeye mwenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu mi nakumbuka hata mi mwenyewe wakati nikiwa naanza mazoezi nilikuwa sijui, kwa hiyo nikajikuta napewa mazoezi ambayo baadaye alikuja yakaniharibu.
Yeah. Yeah.
Let's say mimi nilikuwa sina mikono, lakini kwa sababu nilienda nikanyanyulishwa maweiti mazito, nilivyokuja kuacha mikono ikaongezeka zaidi.
Sawa sawa. Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikajipa tena kazi nyingine ya kuanza kupunguza mikono ambayo ni kosa.
Ya kwanza kupungua. Yeah.
Kingine na trainer haniangalii body structure yangu iko vipi, nafika anaanza kunipa maweight mazito ambayo naona kama ilikuwa inanitesa, yani siku nyingine naenda nawaza nitaumia, nitafanya nini? Ni makosa gani yani yale common kabisa ya ambayo wanayafanya?
Makosa mengi ambayo matrena wengi sana wanayafanya. Kosa la kwanza ni kuto kujua mwili wa mwanafunzi wako unataka nini. Hilo ndo jambo la kwanza, na napendaga sana watu wengi kuambia, huwa simtrain mtu kabla sijajua mwili wake unataka nini, kwa sababu wewe unavyokuja unakuja na hitaji lako. Mimi nataka kuwa na mwili kama wa Tira, lakini nasahau kwamba mwili wa Tira yeye ni genetics za kwake yeye, Tira kama Tira. Lakini sasa mimi kama trainer natakiwa kwanza ni ujue mwili wako unataka mazoezi gani. Wote ananiambia mimi nataka nijenge hips, nijenge labda shape yangu nzuri, nipunguze mikono, nyama za mgongo. Lakini sasa vile vile kumbe wewe kabla hujajisija kujenga hivyo vitu vyote una uzito mkubwa, lazima kwanza uzito wako ushuke ndipo nianze kukujenga hivyo vitu ambavyo vinatakiwa nikujenge. Kwa kasoro ya matrena wengi sana ni kuto kujua mwili wa mwanafunzi unataka nini. Na hii sio alaumu sana, kwa sababu kidogo nchi yetu hatuna Vyuo vya kuweza kuwasaidia matrainer kuweza kujua.
Vyuo.
Matrainer wengi sana Ya online, lakini sasa vipato vinatofautiana kuweza kusoma.
Lakini sasa hivi wanasoma hata online. Oh, yes.
Kwa hiyo siwalaumu sana, lakini vile vile ningependa tu wawe wanaweza kupitia kwenye matrainer wengine ambao wameendelea kujifunza vitu tofauti tofauti, you understand? Lakini makosa makubwa ambayo walimu wenzangu wengi sana wanafanya ni kuto kujua mwili wa mwanafunzi unataka nini, na vile kingine kuto kuonea uchungu ada ya mwanafunzi ambaye anakulipa. Ukishaweza kuionea uchungu ada ya mwanafunzi ambaye anakulipa, utamfanyia, utamtrain vizuri kuhakikisha kwamba anapata matokeo chanya kwa wakati.
Wow.